Lakini one thing, njia moja ambayo RAYVANNY aliichagua na ndio naamini imewashangaza watu wengi ni pale anapozungumza anasema aliamua kuchagua amani katika figa ambazo amelipishwa. Ingekuwa ni msanii mwingine angepiga kelele sana. 1.3 billion. Not easy, my brother. Na hii inaonyesha ukuaji matured ya msanii fulani au msanii husika. Level alionayo RAYVANNY ni level kubwa sana. Level kubwa sana kwenye upande wa international. Level kubwa sana ambaye anaaminika kwenye game. Kwa sababu mimi ukinitajia leo wasanii wa kimataifa nitakutajia wawili tu, DIAMOND na RAYVANNY, ambao wako consistent. So msanii kama yule ukija kumuona analia kwenye jamii ni jambo la kusikitisha sana. So baada ya RAYVANNY kuzungumza vitu kama vile, hapo ndo unaanza kumuelewa msanii nini anakiwaza kwenye muziki wake.
Lakini
Ni no. Ukiangalia ni politics ambazo watu wanaamini watakushusha.
Unahisi nani anatengeneza hizo politics?
No. I know everything. Najua mimi vitu vingi sana.
Sasa ndo maana na mimi nataka kufahamu.
No, I don't want, no. Ukishaanza kuongea eti kuna fulani ananipiga vita, it's like you are fighting with someone.
Ni wadau, wasanii.
Tusibishane, Elmando.
No, mimi sibishani.
Elmando, tusibishane.
Yeah.
Isiwe kama ni argument.
No.
We are very, tunaongea very normal. Watu wengi ndo wanaongea.
Mimi najaribu kuuliza swali hili.
Hapana. Mimi najaribu kuelezea wewe. Hao ni watu, sitaki kutukana, lakini ni watu wachache ambao wanaongea. Sio eti kwamba labda watu wanaona.
Moja ya kauli alizungumzaga DIAMOND kwamba ukiona nimemlipisha msanii ujue kanivunjia heshima. Msanii ambaye kaonyesha heshima kwangu siwezi kumlipisha. Hilo swali muuliza RAYVANNY, amelijibu kwa ukubwa sana. Hapo ndio kupima namna ya ukuaji matured ya msanii fulani, anavyoweza kujieleza, anavyoweza kuzungumza mbele ya media, anavyoweza kuongea kwa upande wake, sio kuongea kutafuta ugomvi. Nilimuuliza of course RAYVANNY kuhusiana na watu kumzungumzia kushuka kimuziki, kudrop kimuziki, namba zake kushuka. Of course hiyo sio tu watu, kwa sababu yeye anasema kuna kikundi cha watu ambacho kinatengeneza propaganda ya kutaka kuonyesha fulani ameshuka, labda fulani akose madili, fulani afanye nini. Hicho ni kikundi cha watu ambacho yeye anaamini ni watu ambao sio mashabiki zake, ambao wanajaribu kutengeneza hizo nonsense za kuonyesha yeye kimuziki kashuka. Of course mimi kwenye kauli yake naweza nikasema jambo moja. Shida ambayo inasumbuaga wasanii, na hiki lazima tukizungumze, tatizo ambalo linasumbua watu wengi, wasanii wengi, ni standard. Standard ambayo msanii anaiseti kwenye muziki wake, kwenye quality ya muziki wake, pale inaposhuka ndio watu wengi, na nilizungumza mwanzo, ndio watu wengi huweza kufikiria fulani ameshuka. Kwa mfano, kamtolea mfano, je, RAYVANNY, ukija kwenye upande wa kimuziki, kutengeneza hit sio jambo ambalo ni rahisi, kwamba kila mmoja anaweza kaamka leo akatengeneza hit pap, au akasema jamani kesho natoa hit, na ikawa hit kweli. Hit inategemea kwanza mashabiki watapokeaje muziki wako, kwa wewe baada ya kusoma soko linataka nini na wakati gani. Umeshanielewa? Hiyo ndio mtandao anaweza kutoka. Lakini kushuka kimuziki, kwa nini watu wengi wanaamini RAYVANNY ameshuka kimuziki? Hii ndio nataka nikwambie leo. Level ambayo RAYVANNY aliseti ni level au standard kubwa mno. Na katika kitu ambacho kinawatesa wasanii wengi ni standard. Na hiyo standard asipokuja kuifikia, zile pressure za mashabiki ndio uwaga zinaathiri msanii kuonekana ameshuka na kuvunjika moyo na kukosa nguvu. Mfano, RAYVANNY aliseti standard, alikuwa anahudhuria zile Paris Fashion Week. RAYVANNY kuna muda huwezi kumkuta Bongo, yuko London, yuko Paris, yuko India, yuko South Africa, kasafiri siku kaenda wapi, mara kaonekana yuko na Maluma Paris kwenye show zake, mara kaonekana yuko kwenye tuzo za Grammy, mara kaonekana yuko BET, mara kaonekana yuko back. Yani ilikuwa ni ngumu sana kumuona RAYVANNY kasetu nyumbani kakaa anafanya kazi zake za kimuziki. Zile zinaposhuka, ukiwa huzifanyi au hufanyi hizo harakati tena, watu hawakuoni kwenye hizo movement tena. So watu kwenye akili zao wanajenga, huyu kashuka, mbona haendi sehemu fulani? Usipoweza kuimaintain, hapo ndio watu wanakudefine wewe umedrop kimuziki. Ukiangalia kiukweli kama anavyozungumza, kushuka kimuziki, ukiangalia ngoma za mwisho za RAYVANNY ambazo zinafanya mpaka sasa hivi, sasema bado nafanya vizuri. Sasa hivi tunavyozungumza, Wimbo wa Sensema unafanya vizuri, unafanyiwa challenge TikTok, ni kweli, wala hiyo yenu ubishi, engagement zinapatikana. Standard ambayo RAYVANNY aliiseti ndio ameshindwa kuimaintain, lakini ukija kwenye standard ya kimuziki na quality ambayo yeye, aina ya muziki ambayo anaofanya yeye, nini ambacho kimebadilika? Standard ile ile, quality ile ile ambayo anaifanya siku zote. Kilichobadilika kwa Vanny Boy ni harakati zake na movement zake za kimataifa. Anakwambia tuchukulie mfano, mimi nimeshuka kimuziki na na uwezo wa kuperform Chani, nina uwezo wa kuperform Sudani. Sasa nitajie msanii ambao unaamini hajashuka kimuziki, ana uwezo wa kufanya hizo event mbili ndani ya mwezi mmoja. Tutoke nje ya mipaka ya Tanzania. Currently sasa hivi ndani ya miezi miwili, nyimbo gani za Kitanzania zinafanyiwa challenge nje ya mipaka ya kimataifa na influencers, TikTokers wakubwa duniani? Ah, mimi Nesa Nesa, sio Sensema, Nesa Nesa akiwa na Stokiz na Diamond. Mbo mwingine ni Down. Anauliza huyo msanii ambaye ana uwezo wa kutake over TikTok, ngoma yake ndio inaongoza kufanyiwa challenge, ameshuka? Je, msanii gani ambaye sisi tunaamini hajashuka ana uwezo wa kutake worldwide kwenye wimbo wake kufanyiwa challenge kama mimi? Ni swali ambalo ananiuliza mimi, ananiuliza na wewe. So baadaye alipokuja kusema ni just propaganda, na mimi alipokuwa naeleza kiukweli, kuna namna unamuelewa. Na mimi sehemu ambayo napingana naye ni kwenye movement za kimataifa, hizo hazipo na ni standard ambayo uliiseti wewe kwamba yo, mimi sasa hivi level yangu ni hii hapa. Tunapokuona hazifanyiki, tunaweza tukatafasiri kwamba huyu tayari ameanza kudu. Lakini ukija kwenye upande wa kimuziki, anafanya muziki, anafanya kolabo kubwa, ametoka kufanya kolabo na Harmonize, kafanya kolabo na Marioo, katoka kufanya kolabo na ALIKIBA, katoka kufanya kolabo na Diamond kwenye Nesa Nesa. So ukija kujumlisha, inawezekana ndio msanii kwa ndani ya miezi minne mitano, inawezekana ndio msanii ndani ya miezi mitano amefanya kolabo na wasanii wote wakubwa. Yaani mtu akikaa leo anasema RAYVANNY kashuka kimuziki, waza hizo engo ambazo amekutajia. Je, huyo ambaye hajashuka, wewe unaamini hajashuka kimuziki, yuko vizuri, anafika level hizo? Ndio swali lake. Ana wimbo ambao unafanya vizuri kimataifa, nje ya mipaka ya kimataifa, ni kweli. Nesa Nesa anafanywa challenge nje, hiyo hata tudanganye. Kwa sasa hivi huyu ukitajia nyimbo ambazo zinafanywa challenge nje, takutajia Nesa Nesa na Down. Msanii ambaye kashuka kimuziki ana uwezo wa kupata nafasi ya kwenda kuperform uzinduzi wa michuano ya Chani. Anataja level ya Big Four ambaye ilitajwa Diamond, ALIKIBA, Harmonize, RAYVANNY. Sasa hivi watu wanataka kumweka labda Marioo, si ndio? Sasa ila jina lako akumweka Marioo, aliweka Diamond, ALIKIBA, Harmonize, akaweka Marioo, si Marioo na nani? Zuchu, Nandy, si ndio? Alafu RAYVANNY akasaulika kwa mfano ile jina lako. Sasa anahoji jambo moja, na hapo mimi ndo nimemuelewa. Katika hiyo top yenu, top yote hiyo, top 5, super top 4, big 4, msanii gani ana mafanikio kama mimi? Unakuja kugundua kwa asilimia kubwa msanii mmoja tu. Na ndio maana kwenye upande wa kutengeneza propaganda mimi mwenyewe nikaanza kujiuliza, hii mbona ni kweli? Mbona kama kweli unanitoa kwenye Big Four? Ndio maana kataa kuwekwa kwenye Big Four kwa sababu anaamini ni propaganda ambazo zinaandaliwa. Unaoniondoa mimi kwenye Big Four, unawaweka wasanii unaowajua wewe kwenye Big Four. Je, katika hao wasanii wote ambao wapo umeorodhesha, si wako 8 si 7, nani ambaye ana mafanikio ya kimuziki kama mimi? Nani? Unagundua ni Diamond. Ngoja baadaye jina lako labda kwa kukutana na comment za mashabiki akaona nimemsahau au alimsahau kweli. Huyo mtu unamtoaje hapo? Na nimeona kuna sehemu mtu anasema kataja ALIKIBA, Diamond, ALIKIBA, Harmonize, RAYVANNY. Akasema Marioo anatakiwa kuingia hapa kwenye top 4. Nani atoke? Kuna baadhi ya watu wanasema RAYVANNY. Brother, hiyo point hii mimi nitamtetea mpaka mwisho. Mafanikio ya kimuziki tunahesabu kwenye upande wa numbers. Kwanza, numbers tunahesabu kwenye tuzo, tunahesabu kwenye shows. Yaani hapo ndo sehemu ambayo msanii ana uwezo wa kutengeneza pesa. Kama huna hivi vitatu, hivyo vitatu huna. Wewe huna numbers kwenye digitals. Wewe huna Tuzo kubwa za international ambazo zinakufanya kama uwe global recognition. Kama huna shows za kimataifa unafanya kwenye listi hutakiwi kuwekwa. BET, Rayvanny ana BET peke yake Tanzania, peke yake tuzo ya BET. Ukija East Africa, yeye na Eddy Kenzo kutoka Uganda. Yaani Afrika Mashariki wasanii wenye tuzo ya BET ni Rayvanny na Eddy Kenzo kutoka Uganda. Kawa kwenye nomination za Grammy, iwe Diamond hajawahi kuwa, ALIKIBA hajawahi kuwa, Harmonize hajawahi kuwa kwenye tuzo za Grammy. Wote hawa wanaishia kwenye stage inaitwa consideration. Rayvanny kafanya show kwenye viwanja vikubwa Albania, kafanya tour na ka perform Budapest, utoaji wa tuzo kubwa, katembea kwenye tour ya Maluma, kaperform Mishahidi na Nora Fatehi Dubai kwenye show yenye watu wengi, kaperform kwenye stage kubwa sana. Ndio ana wimbo Tanzania wenye streams nyingi Spotify, Tetema, milioni 43 44. Tanzania hapa wimbo ambao unafuata kwa kuwa na streams nyingi Spotify una milioni 20, I think 22. Wimbo wenyewe ni wa Mavokali, unaitwa Mapopo au Komando. Ila kama tunataka kuongea kwenye upande wa propaganda tutamtoa, ila tukitaka kuzungumza ukweli, baada ya Diamond kimafanikio ya kimuziki katika kila engo, baada ya Diamond ni Rayvanny. Na hata ukienda kwenye subscriber, Diamond na milioni 10, Rayvanny na milioni 6. Hakuna msanii anamfuata hapo, na ndio msanii wa pili Afrika, si unanielewa? Kusini mwa jangwa la Sahara anayeongoza ni Diamond, anafuatiwa na Rayvanny kusini mwa jangwa la Sahara. Baada ya Diamond hakuna msanii ambaye ana global recognition kama Rayvanny. Wote mashahidi. Huenda kuna watu wanatengeneza propaganda kweli kwa mafanikio yao wao. Akikwambia kuna watu wanalipwa wanatengeneza propaganda, utaacha kumwelewa? Utamwelewa.